Karibu ndugu mtazamaji wetu, kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi Mswati Media, basi usisahau kubonyeza alama ya subscribe press bell iliyoko juu ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu bomba na bora kabisa za michezo. Basi tunakusogezea taarifa zinazohusu matokeo ya jana kati ya Young Africans na FAR Rabat inayotokea nchini Morocco, ambayo FAR Rabat walikuwa nyumbani kuwakaribisha Young Africans katika mchezo wa CAF Champions League, ambao katika mchezo huo ulitamatika kwa FAR Rabat kuibuka na ushindi wa goli 1-0, ambapo FAR Rabat ushindi huo uliwapelekea wafikishe alama 8 huku Young Africans wakifikisha alama 5. Katika matokeo hayo yalikuwa ni matokeo mazuri kwa FAR Rabat, lakini pia yalikuwa ni matokeo mazuri kwa Young Africans kwa maana ya kwamba hakuruhusu kwa uwiano wa goli nyingi za kufungwa. Hivyo ilipelekea kwamba head to head wawe kwamba walikutana pale New Amaan Complex, kwamba Young Africans aliruhusu goli moja lakini na alishinda goli moja, lakini na kule FAR Rabat Morocco Young Africans ameweza kutobolewa goli moja. Kwa aggregate hapo inasoma 1-1. Hivyo tutegemee mchezo wa mwisho kati ya National Al Ahly na FAR Rabat. Kama FAR Rabat ataweza kuibuka na ushindi, basi Young Africans ataweza kutoka moja kwa moja, lakini kama akitoa sare na au akashinda kwa aggregate ndogo ya magoli itawapeleka mbele Young Africans kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya JS Kabylie. Kama Young Africans anatakiwa ashinde goli 2 plus ili aweze kuendelea na hatua ya robo finali. Vipi hesabu ya kufuzu robo finali Young Africans bado unaiona au la hasha, ndo safari imekwisha? Basi endelea kubaki nasi Mswati Media, tutakusogezea taarifa bomba kabisa hapa hapa. Asante sana.